Haya matatizo ambayo tunayaona katika jamii leo hii ni sababu kubwa ni watu kuwa hawana kipato, na wale ambao wanacho hawakitoi, hawakitumii kama inavyopaswa. Ndio maana Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi katika moja ya maneno yake anasema kwamba anamwambia Jabir ibn Abdullah al-Ansari, ya Jabir, ewe Jabir, anamwambia dini na dunia hii imesimama katika nguzo nne. Nguzo hizi zikifanya kazi vizuri, basi dini na dunia itasimama. Nguzo ya kwanza ni mtu mwenye elimu ambaye anaitumia vizuri elimu yake. Alimun yastamilu ilma, mtu ambaye Mungu amempa maarifa, kupitia maarifa yake anaongoza watu, kupitia maarifa yake anaelekeza watu. Maarifa yake si sababu ya kuwagawa watu, maarifa yake si sababu ya kuangamiza watu. Mwingine anaweza kuwa na maarifa, ana elimu nzuri tu, pengine ni dokta, lakini yeye ni specialize, anasema yule dokta yule specialize wa kutoa mimba. Huyo elimu yake ni ya kuangamiza watu. Amesoma specialize wa kutoa viumbe, huyu hana elimu. Wa pili, jahil la yastankifu an yataallama, mjinga ambaye haoni tabu kusoma. Mahali shahidi ni mtu wa tatu ambaye tunazungumza hapa, walghaniyi la yabkhalu bima'rufihi, mtu ambaye Mungu amempa uwezo lakini hafanyi ubakhili, haoni tabu kumsaidia mwingine. Kwa nini Amiri al-Mu'minin akasema kwamba hawa watu wanne wanasimamisha dini na dunia? Mwisho anamalizia anasema hivi, idha dhayya alimun ilma istankafa aljahilu an yataallama, msomi akishindwa kuitumia vizuri elimu yake, msomi akishindwa kuelekeza watu vizuri, kila jambo baya anapigiwa yeye, si yule amesoma lakini mbona afaidiki, si bora na mimi nisisome nikasome kwa yule, si bora niwe mjinga. Amesoma lakini imekuwa sababu ya wengine wasisome. Kwa nini? Kwa sababu haitumii vizuri. Idha bakhila alghaniyu bima'rufihi baa alfaqiru akhiratahu bidunyahu. Huyu mwenye uwezo akishindwa kusaidia watu, akishindwa kuwaonea huruma wengine, ataweza yule maskini ambaye hajiwezi kuzuia moyo wake kuuza dunia akhira yake kwa ajili ya dunia. Mara nyingine kijana hataki kuuza madawa ya kulevya, lakini anapewa na amefukuzwa shule chuoni kule, anatakiwa akalipe milioni 1.5. Anakuja muhuni anamwambia, ukichukua huu mzigo naenda kulipa mimi fee yote. Huyu kijana anauza akhira yake kwa ajili ya dunia. Lakini kama ingetokea mtu anaweza kumsaidia, singefanya lile pengine.